Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awali ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustafa, ni dokta anayetibu kwa kutumia miti shamba pamoja na dua. Hakika ndugu zangu, leo nahitaji kuwaleteni elimu muweze kutambua vitu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa na siri katika kiza, vilivyo na siri katika mwangaza. Sawa. Leo inahitaji kuwaleteni elimu ya pete zenye kufungua mafanikio na kuweza kuvuta mali. Sawa, waganga wengi sana huwa wanawadanganya wanadamu. Waganga wengi sana huwa wanawatapeli watu kwenye elimu hii ya pete. Ndugu zangu, si kila mganga amezaliwa na karama ya kuweza kujua elimu ya pete. Sawa, wapo waganga wenye uwezo wa kutibu, wapo waganga wenye uwezo wa kutengeneza pete, wapo waganga na mwingine Mwenyezi Mungu huwa anamjalia karama zote. Sawa, lakini waganga wengi sana, kwa malalamiko ninayowapata kwa wateja ambao wako sehemu tofauti, utasikia kwamba nilipewa pete na mganga fulani, lakini mambo yangu hayaendi mpaka leo. Kwanza leo nahitaji kuweka wanadamu wazi. Hizi pete za mafanikio ziko za aina tatu. Sawa, zipo pete ambazo anayokabidhiwa jini. Sawa, iko pete ambayo anaimiliki. Kwanza pete ipo ambayo anaimiliki jini mwenyewe katika koo zao, kwa sababu majini wapo kama wanadamu. Sawa, wana koo zao. Sawa, utakuta jini kakutunuku wewe binadamu. Sawa, atakukabidhi pete, na pete hiyo unaweza ukaiona labda mlangoni kwako umeamka asubuhi, ama katika matembezi yako ukaiokota pete hiyo, baada ya kuivaa ukaanza kukuta unafunguliwa na mambo yako. Na jini huyo unaweza kukuta muda mwingine anakuletea njozi baada ya kuiokota pete yake. Anaweza akakwambia nenda sehemu fulani utapata kitu fulani, fanya hiki utakuta hiki, na mambo yakawa yanafunguka. Sawa, lakini hata mimi mwenyewe Dr. Mustafa leo ukiniuliza ushawahi kuiona pete ya jini mwenyewe? Mimi nitakwambia sijawahi kuiona hata siku moja. Lazima niwe mkweli na lazima tusimamie haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku ya mwisho atakuja kutuuliza tuliyofanya duniani ni yapi, sawa, yenye ukweli ama yenye uongo. Ukisema yenye uongo au ukifanya yenye uongo utakuja kuhukumiwa na Allah. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, hizi pete ziko za aina tatu. Kuna pete ambayo anamiliki jini mwenyewe, na kuna pete waganga huwa tunazinunua tunawaingiza viumbe. Sawa, na kuna pete ambazo za kuzimu. Pete za kuzimu sitaki kuzungumza sana kiundani kwa sababu si nzuri, ni zile pete ambazo zitakuja kuhitaji kafara ya damu lazima. Sawa, lakini pete ambazo umekabidhiwa na jini mwenyewe haziwezi kuhitaji kafara ya damu, na pete ambazo mganga kazitafuta kazitengeneza vizuri na zikakamilika, basi wewe hutokuja kuzifanyia kafara yoyote ile ya damu, bali kuna masharti yake utakabidhiwa na kupewa. Unatakiwa uwe msafi na unatakiwa mtu ambaye unayafata yale masharti ya hizi pete. Jamani, dunia ni siri na mafanikio ni siri. Tusiwaone matajiri wanamiliki magari ya kifahari, tusiwaone matajiri wanamiliki majumba ya kifahari. Ndani ya dunia kuna siri, na siri ya dunia ni wewe mwenyewe kujitoa muhanga, kusema haya maisha mpaka lini? Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakwambia kuzaliwa maskini sio dhambi, ila kufa maskini hakika ni dhambi kubwa sana, na utaenda kuulizwa mwisho wa dunia. Kwa nini ulikubali kuwa maskini duniani? Kwa nini ulikubali kuwa maskini duniani? Kwa hiyo kuzaliwa maskini sio dhambi, ila kufa maskini pia ni dhambi kubwa mno sana. Hizi pete wanadamu wengi sana huwa wanajivalia valia tu mtaani bila kujua maana ya pete. Sawa, kila binadamu ana ufalume wake, kila binadamu ana asili yake ya nyota yake. Sasa utamkuta binadamu mwingine anahitajika avae pete yenye kito chekundu, yeye anavaa pete yenye kito cheusi. Hakika hutoweza kwenda katika mafanikio, na waganga wengi sana huwa wanatumia hizo njia. Sawa, mtu hana elimu ya pete lakini anasema mimi nina elimu ya pete. Sawa, anawadhulumu wanadamu. Na kila binadamu ana ufalume wake, na kila binadamu ana nyota yake, na kila nyota ina asili ya rangi yake. Sawa. Kwa hivyo basi, ukihitaji pete za kuweza kukufungulia mafanikio yako, unaweza ukawasiliana na Dr. Mustafa muda wowote, saa yoyote. Na pete zangu huwa natoa nchi zote duniani, nchi zote duniani. Ukiwa Malaysia, ukiwa wapi, utapata huduma zangu zilizo kamili.
Kitakachohitajika kuna vitu tu nitaomba unipatie. Baada ya kuniomba kunipatia, niliweze kutazama ufalme wako unahitaji umiliki pete yenye rangi gani, na pete yako inahitajika waingie viumbe wenye aina gani. Sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba nchi kavu na akaumba bahari. Kuna majini ambayo yanaishi nchi kavu na kuna majini ambayo yanaishi kwenye bahari. Je, ufalme wako wewe unahitajika unaendana na majini wa aina gani? Kwanza lazima mfundi unatakiwa ujue hii pete ninayoitengeneza ufalme wa huyu mwanadamu unaendana na majini wa aina gani, waishio wapi? Sio tu pete utengeneze kihorera horera. Na hizi pete zinatengenezwa ndani ya siku 7 kwa kuingizwa viumbe, na yule mwalimu mwenyewe anayetengeneza hizi pete lazima anatakiwa awe msafi ndani ya siku 7 hizo na afunge sunna, sawa, ndipo aweze kufanya hiyo kazi ya kutengeneza hizi pete. Kwa hiyo kama unahitaji pete za mafanikio, unaweza ukawasiliana na Dr. Mustafa kwa namba yangu ya simu alama ya jumlisha 255 763 93 92 91, 0763 93 92 91 kwa vipindi vyangu vya tiba pamoja na dua. Narudia tena ndugu zangu, tusipende kutapeliwa kwenye elimu za pete. Tusipende kutapeliwa. Kila binadamu ana pete yake anayohitajika aje aimiliki na kuivaa, sawa. Na pete hizo zina siku maalumu za wewe kuzifanyia maombi, sawa. Yaani kuna siku maalumu pete hizo unahitajika uwe unazifanyia maombi, sawa, na mambo yako utakuta yanafunguka. Kama huna mali utavutiwa mali na hao viumbe. Kama unahitaji kupanda cheo utapanda cheo. Kama wewe huwezi kupata ndoa ya kuolewa utaolewa. Chochote kile ambacho utakachokizamilia juu yako kitaweza kufunguka kwa idhini ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.